Mwimbaji mkongwe nyota wa muziki wa taarab Khadija Kopa amepokea tuzo yake ya kwanza tangu aanze kushiriki miaka 12 iliyopita katika tuzo hizo za muziki za Tanzania Music Awards, ambapo aliweza kumwagia sifa mume wake na watoto wake wawili wa kike katika tuzo hizo zilizofanyika weekend iliyopita jijini Dar es Salaam.
Nawashukuru nyie na wapenzi wangu, na mngekuwa embe dodo ningewala na majani. Asanteni sana. Kwa mara ya kwanza na mimi nimepata tuzo ya kili.
Mkuu wa vipindi kutoka Your All Hit Station East Africa Radio Bwana Nasir Kingu aliziongezea ladha na mvuto wa kipekee sherehe za tuzo hizi baada ya kupanda jukwani kumtangaza aliyeshinda kipengele cha mtayarishaji bora wa muziki wa mwaka. Baadhi ya wasanii wa muziki wa kizazi kipya wakiwemo Diamond alipokea tuzo tatu pamoja na Roma aliyepokea tuzo mbili akifuatana na Ommy Dimpoz, pia Queen Darleen aliyetwaa tuzo ya kundi bora la raga na dancehall. Msanii Exodus ameonekana kung'ara zaidi katika orodha ya wanaowania tuzo za Groove za mwaka huu za huko nchini Kenya, akitokea katika vipengele vingi zaidi kushinda wasanii washiriki wenzake kutoka nchini Uganda. Akiwa na toleo lingine la ngoma kali na kwenda kwa jina Igwe, kuna uwezekano mkubwa sana wa Exodus kuibuka mshindi katika vipengele kadhaa na hasa kile cha msanii bora wa mwaka ambapo itakuwa ni mara yake ya tatu mfululizo. Wasanii wengine wanaowania kipengele cha msanii bora wa mwaka kutoka nchini Uganda ni pamoja na Holy King, Amuti, Mark Elvis na wengine wengi, ambapo tuzo hizi zitafanyika tarehe 28 mwezi huu huko Nairobi.
And I would hide it in my helpless soul. I'm not afraid to go.
Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Kwame Taylor ambaye hivi karibuni amekamatwa katika moja ya majumba ya kifahari ya Sean Diddy Combs lililopo huko Hampton, Marekani baada ya kuingia kwa siri na kukaa huko saa kadhaa huku akifurahia na kutumia kila anachokiona mbele yake. Kwa mujibu wa chanzo cha taarifa, Taylor aliingia katika jumba hilo kwa kutumia mlango wa nyuma ambao haukuwa umefungwa na alifanikiwa kukaa ndani ya jumba hilo bila kujulikana kwa takriban saa zinazokaribia 24. Taylor alitumia muda huo kula na kunywa na hata kuvaa mavazi ya Puff Daddy katika kujifurahisha, na imefahamika kuwa hii haikuwa mara yake ya kwanza kwa yeye kuingia katika jumba hilo kutokana na yeye binafsi kukiri kwa polisi kuwa alikuwa ameizoea tabia hiyo. Mama wa kijana huyu amesema hivi karibuni kuwa Taylor ana historia ya kuwa ni mtu mwenye matatizo ya akili na muda wote huu amekuwa akimtafutia msaada wa matibabu, na katika makuzi yake Taylor ni mtu ambaye amekuwa akipenda sana kusikiliza kazi za Diddy muda wake wote.
When the angels call like for me.
Ona jini kisirani kaingia kwenye utomo penzi langu, ameleta tafarani, naumia nalia na moyo wangu. Yo, what up baby? Mimi naitwa Diamond Platnumz, mtoto wa Kimanyema, mwana wa Sandra Sami, raisi. Ya unatazama E-Newz Channel 5. Burudani ni sehemu ya maisha. Hala.
Yeah, burudani ni sehemu ya maisha. Asante sana Diamond kwa kufahamu hilo. Okay, unaangalia E-Newz ndani ya EastAfricaTV. Ni mimi Dominic Nyalifa. Asante sana kwa picha zenu za Hala 5, na leo tuna video hala yetu nzuri. Huyu jamaa anafagilia sana tinga kali la vijana. Mtu msikilize.
East Africa, mimi naitwa Bari Junior, natokea mtaa ya pande zetu zile za Masaki man, unajua tena na hapo haya yote watu hawa five yes, vipi girl, tunawakilisha hapo.